Bidhaa zote hizi ambazo tunaziteketeza hapa zina jumla ya kilo 100 zenye thamani ya shilingi milioni 1 hizi hapa ambazo tunaziteketeza. Na kama ilivyo kawaida ya Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba inafanya kaguzi za mara kwa mara, lakini kaguzi ambayo tulifanya kwa kipindi hiki ilikuwa ni kaguzi maalum ambayo tumezoea tunasema operation. Tulifanya operation katika mji mdogo wa Tunduma. Baada ya kuzikamata hizi bidhaa ndo hizi ambazo mnaziona muda huu tunaziteketeza, lakini baada hapo kuna bidhaa zingine za dawa ambazo tunazipa kwenye hali nzuri, tunazichukua tunaenda kuzikabidhi kwa mganga mkuu wa mkoa wa Songwe ili ziendelee kuwa kwenye matumizi, kwa sababu zenyewe zimezikuta zipo kwenye hali nzuri. Na hizi bidhaa huwa nyingi tulizozikuta zenye hali nzuri tumezitoa kwenye maduka muhimu ya binadamu, tunaziita DLDM, ambazo sasa zile bidhaa wale wauzaji na wamiliki walikuwa wanaziuza ambapo hawaruhusiwi kuuza hizo bidhaa. Maduka haya yanaruhusiwa yenyewe kutoa na kuuza bidhaa ambazo ni za dharura tu, lakini unakuta wanaziuza bidhaa ambazo zinatakiwa ziuzwe kwenye maduka makubwa kama pharmacy, lakini tumeenda kuzikuta kwenye yale maduka ya DLDM, hayo maduka madogo. Yaani ni bidhaa nyingi ambazo tunazikuta, unashangaa bidhaa imeisha muda wake lakini bado ipo dukani. Alafu bidhaa zingine ambazo tunazikuta za dawa na hivi vifaa tiba unashangaa hazikusajiliwa na mamlaka yenye dhamana ya kusajili hizo bidhaa, lakini unakuta watu wanaziuza, ambazo ni kinyume cha sheria, zinahatarisha afya ya nini ya jamii. Mtu anauziwa dawa, mtu anauziwa vifaa tiba ambavyo havijasajiliwa, havijathibitishwa na mamlaka. Ndio hali ambayo tunaikuta huko kwenye kaguzi zetu tunazozifanya mara kwa mara. Tunataka hao wauzaji kwa kweli wawe waaminifu kwenye bidhaa wanazoziuza. Wauzaji wengi wa hizi bidhaa za dawa na vifaa tiba na vitendanishi wamekuwa hawana uaminifu kwenye uuzaji wa hizi bidhaa. Kwa hiyo wale wauzaji wasiweke pesa mbele, waangalie kwanza utu wa binadamu. Kitu unachokiuza, je, kinafaa kwa matumizi ya binadamu? Ukiona kama hakifai ni bora ukaacha au chagua biashara nyingine. Achana na hizi bidhaa ambazo unaona kabisa zinaweza zikahatarisha afya ya jamii. Hatua ambazo tunazichukua kama mamlaka, hususa kwa wale ambao tunakuta wana bidhaa ambazo hazina ubora na usalama, tunawapigisha fine, tunaita fine ya uteketezaji ambao zoezi tunalifanya muda huu. Tuna gharama yake ni 25% ya thamani ya ile bidhaa ambayo tumekukuta nayo. Kwa hiyo kama pempasi zako zilikuwa na gharama ya shilingi labda milioni labda 15, gharama tunayokutoza sisi ni 25%.
Na sisi tunajua matumizi dawa mteja wetu akitumia kabla ya muda kuishi haina madhara yote, tunaitoa mapema ili na sisi kuepusha hasara. Hatuachi dawa mpaka zifanye nini, zi expire.
Dawa ambazo muda wake wa matumizi umeisha, tunazihifadhi sehemu ambayo tumeelekezwa. Kwa baada ya muda tukipata mzigo mkubwa huwa tunawaconsult TMDA ambao ndio wanahusika kwenye uteketezaji wa hizo dawa. Mara nyingi wanapita kutuelekeza namna ya kupanga dawa, namna ya kuhifadhi hizi dawa, kwa sababu kuna dawa zingine inabidi tusihifadhi kwenye wazi kama hivi, dawa zingine zinaharibika zinavyokutana na jua. Kwa elimu wanapita wanatoa kabisa.
Ila hapo ndio kosa kuto kusema, utakuta huko bize wanasema kanunue dawa, hujaangalia ku ime nani wakati wake umeisha. Kweli na madhara, nitakiwa tujifunze kuangalia kuwa dawa hii nzuri awe sio nzuri, uangalie ukipewa dawa usome, uangalie kama nzuri, maana utakuta umekunywa tena ndio umeendelea kuzulika.
Serikali bize tunapoenda kununua dawa haangalii tarehe ya ku expire kwa ile dawa. Watengeneze utaratibu wa kumuelewesha mwananchi ili anapoenda kununua dawa aangalie expiry date ya zile dawa. Hawa wanaouza hizo dawa nafikiri wachukuliwe tu hatua kali zichukuliwe kwa sababu zinawaathiri wananchi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.